Down so that we don't have an accidents happening on this road during construction.
A section of Mau Mau freedom fighters has condemned the rising case of political violence and the use of hired gangs to disrupt public gatherings, warning that the trend threatens national peace and the democratic space. The veterans expressed concern over what they described as an escalation of goonism during political events, saying the violence has left many Kenyans dead, others nursing injuries, and countless families counting losses after property was destroyed. Speaking to journalists, the veterans cited recent incidents in Ol Kalou and Kisumu, where political meetings were disrupted by armed groups.
Kwa hivyo tunasema kwenye wale sasa wako katika viti, wenye wanatuongoza, kwa sababu wazazi wetu walimwaga damu na wakasema isiwahi mwagika tena, na bado sasa mambo yenye inaendelea tunaona inataka tena kutuelekesha kwenye tumetoka, kwa hali ya kumwaga damu, kuuana bure na umaskini. Na walikuwa wanapigana ndio tupate mashamba, kwa sababu wazungu walikuwa wametutoa kwa mashamba yetu, tunapelekwa kwa kijiji.
Vita si kitu mzuri. Kwa hivyo tunajua kwamba kama kuna watu ambaye wamepanga mambo mbaya, na tunajua kwamba wako na wanachunguzwa, na tunajua kwamba vile tulifanya 2007 na 2007 kuchunguza watu ambaye wanafanya violence, tutafanya hivyo.
Na ningependa tu kuambia watu ambao wanatumika vibaya, hii amani yenye tuko naye tusiichezee, kwa sababu tunajua ya kwamba kukikuwa na hizo protest, violence na kila kitu inaharibu kila kitu. Hasara ni mingi zaidi. Maisha ya watu watu wengi hupoteza maisha yao.
Wakome kwenda kwa hiyo mikutano ya hadhara, lakini kama ni kuattend hiyo mikutano waende huku, lakini wakome kutumiwa na hao wanasiasa.
And with that, we take another break here on KTN News Desk. When we come back, Kelly Boss is here with all the business news. Stay with us.